Na leo ndio tunazindua, na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi, tutafanya mikutano ya hadhara kwenye maeneo mbalimbali kama ambavyo tumejipangia, lakini tutatembea vijiji vyote na tutaonana na makundi yote ndani ya jimbo la Kiwani. Niwaombe sana wananchi wa jimbo la Kiwani, bila ya kujali vyama vyao, wahakikishe kwamba Kiwani tunayoizungumza ni Kiwani ya maendeleo kabisa. Kiwani hii, mtu ambaye amekuja miaka 5 nyuma akija Kiwani leo atashangaa. Niwahakikishie, kwa mujibu wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kazi kubwa imefanywa katika kipindi cha miaka 5. Niwashukuru viongozi wenzangu waliokuwepo, Mheshimiwa mbunge mstaafu, Mheshimiwa mwakilishi mstaafu, waheshimiwa madiwani wastaafu, lakini niwashukuru wananchi wote kwa mashirikiano makubwa ya kufanikisha kazi. Ahadi yetu kwenu waheshimiwa wanakiwani ni kuwatumikia kwa uaminifu mkubwa. Mnatuelewa kabisa. Naamini Kiwani mnamjua Hemed Suleiman Abdallah. Naamini Kiwani mnajua kazi ambayo imefanywa na Mheshimiwa Hija. Naamini Kiwani mnamjua hasa wadi ya Mwambe, ndugu yangu Nasoro Seif Bakari. Ndugu zangu wa Kiwani wadi ya Kendwa mnamjua ndugu yangu Ali Abdalla. Timu hii kwa kushirikiana na viongozi wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, jimbo la Kiwani, wadi zote, shehia zote na viongozi wengine, tutafanya kazi kama watumishi na sio mabosi. Naomba mtuelewe kabisa, tumekuja tuwatumikie, hatukuja sisi tukae kama mabosi. Ndio maana nimesema tutavitembea vijiji vyote na tutazungumza na wananchi, tutasikiliza kero zote na kamwe hatutakimbia changamoto zitakazojitokeza. Niwaahidi, ndani ya jimbo hili mkituchagua ndani ya kipindi cha miaka 5 ijayo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, changamoto kwa asilimia kubwa sana tutazikamilisha, na naamini jimbo hili halina changamoto nyingi. Vijiji vyote vina umeme hapa, maeneo yote kuna miundombinu ya maji tayari. Shule za ghorofa kwenye jimbo hili tunazo 4, 3 zimejengwa kwenye serikali ya awamu ya 8 na moja imejengwa kwenye serikali ya awamu ya 7, lakini tuna madarasa mengi mapya ambayo yamejengwa. Kiwani Tasini tunaendeleza kujenga madarasa ili wanafunzi wasitoke kule Kiwani kuja kusoma Kendwa, lakini tutajenga shule ya sekondari pale Kiwani sokoni. Wananchi wa Kiwani ni marufuku na haitatokea kutoka Kiwani sokoni akaja akasoma Kendwa kutokana na umbali uliopo. Watasoma wale ambao labda wamepasi vipawa na michipuo, kwa sababu ile shule ya michipuo iko pale, lakini wale wanafunzi wengine watasoma kwenye maeneo yao. Ahadi hizi tunazitoa na kazi imeanza, na niwahakikishie, sina mashaka, najua wanakiwani wanatuamini, lakini tutaifanya Kiwani hii, mtu anayekuja Kiwani awe mzaliwa wa Kiwani ambaye ameondoka muda mrefu, awe mgeni ambaye amekuja kutembea Kiwani, akirudi Kiwani, hata kama kwenye gari mna mziki wa Diamond, atakuwa anaihadisia maendeleo ya Kiwani. Na mimi naomba niwaambie wananchi wa Kiwani, haya tunayosema hatutanii. Tumeshafanya research ya kutosha. Najua Kiwani kuna madrasa ngapi, najua Kiwani kuna misikiti mingapi, najua Kiwani na wanafunzi wangapi, najua Kiwani kwa mwezi wanazaliwa watoto wangapi. Hapa tunazaa sana kidogo, alhamdulillah. Lakini najua kina mama wajawazito wanaokwenda kliniki, naelewa. Kwa hiyo matatizo ya jimbo hili tumeanza kuyafanyia kazi, na niwahakikishie, wadi ya Kendwa kina mama wanajifungua pale hospitali ya Kendwa, lakini wadi ya Mwambe ndani ya kipindi kifupi kutoka leo kina mama nao watajifungua ndani ya wadi ya Mwambe.